Hii gari ni ya wale wanamezea gari ya Kenyan Prince mate. What if you can do better ama you can go a notch higher? Mercedes C200 moto kama pasi 2019 model fully loaded, eh? Wacha kwanza niwapige 360 before I introduce myself. Muone gari yenyewe. Hii unaenda a notch higher. Hmm? Wachana na ile ya Kenyan Prince. Sasa hii ndio inabamba. Ile ibambi, hii ndio inabamba. 2019 model C200. I wish you can see the interior of this unit. You're going to love it. If you're interested, please, you know what to do. Inbox me, I'll send you the pictures and more details. Leo niko na gari ambazo niko na offer prices. Nataka nionyeshe some few units foreign used KDX number plate ziko hapa ndani, just in case mnashangaa mbona jamaa kwa nje alafu anasema kuna magari. Ni vile tuko na some extra units ambazo zimeingia na spacing kidogo ndani imejaa. Hata RAV4 new shape niko nayo hybrid hapa, naenda kuwapatia na offer price. Acha kwanza niwaonyeshe showroom yenyewe ndio hiyo hapo. So there's nothing to worry. Sisi hatuuziangi kwa barabara. Tuko mahali kwa ofisi, ukija unatupata kila wakati. So I go by the name Peter. If you're watching this on TikTok, remember to follow us. If you're watching for the first time, if you're watching this on YouTube, please like, comment and do what? And do subscribe. Gari nimeshasema bei ni 4.5. Imagine 4.5. Where on earth can you get such an offer? Hey, alafu gari yenyewe ni moto, inakuja na panoramic sunroof, interior ni pure leather. Angalia gari yenyewe inakuja na panoramic sunroof na interior ni fully loaded. Nitaleta funguo nionyeshe ndani by the end of this video, so stay tuned. Moto kama pasi. Asking price 4.5 na bado ukifika tutafanya ile kitu kama kawa kama dawa. Hii ni ya wale watu wa majuu. Ikiwa uko pale Dubai, USA, please, this unit is available for sale. Then nimewaletea gari ingine hapa kubwa. This is a Toyota RAV4, and the good thing about this unit, this is a hybrid engine. This is not your normal engine, this is a hybrid engine. Especially when you're talking about fuel consumption. Then this one ticks all the boxes. Toyota RAV4 new shape, fully loaded with parking sensors for your safety. We have beautiful rims on the side profile. Fantastic. A very, very beautiful unit. Imagine I'm giving you this unit at only 5 million. Where else outside there is being sold at around 4, 5.3, 5 to 5.2. Mimi hapa nakupatia na 5 million Kenyan shillings. Bado ukifika I can still do something. Ya gari inakuja mpaka na sunroof pia. Moto kama pasi. Then if you are outside there sourcing for a Honda Vezel na maybe budget yako iko tight kidogo, niko na moja safi sana hapa KDW. Saizi nitasema hii ni late number. Maanze kuregister hizi magari inakuwa sometimes ni balaa. Saizi ni late number lakini gari ni mpya. Nakupatia na offer price ya 2.48, 2,480,000. Yeah, but of course upon arrival siwezi kosa kukutolea mafuta. Keyless entry, ni gari nzuri, black color, of course black color ticks all the boxes, the color fits both genders, si ndio? Ladies and gentlemen, sawa sawa, na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Then if you're outside there you are sourcing for a Subaru Forester SK9, niko na moja moto hapa sana. This is non-hybrid, ndio hiyo hapa, symmetrical all wheel drive. Alafu hii ni STI inakuja na body kits, kila kitu, parking sensors. Hii ni moto kama pasi. Imagine hii inakupatia na offer price ya 4.2, 4.2 if you're buying it on cash, nakupatia Subaru Forester SK9, moja moto sana. Then in the building we have this VW Arteon. If you have 4.3, 4.2, you can seal the deal. Na bado sijaenda kwa gari ambazo niko nazo za offer. Stay tuned and don't scroll. Leo nakwambia video ni moto hii. Naenda kupatia ofa za ajabu. Cha kwanza niongee na watu wa Uber. Watu wa Uber pia wamesema lazima kazi tupige. Niko na two units hapa. This is a Daihatsu Move. Hii ni foreign used KDX, alafu tuko na KDN pale. That one is a locally used unit. Wacha nikaribie pengine. These are repossessed unit. Hii nayo nakupatia na offer price ya 650,000. Deposit unanipatia 380 ama 350, balance unasukuma polepole na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Then for this one, this one is a KDX. Hii nataka 950,000 only. 950 na karangi ni kathao. This color looks amazing. Interior yake ndio hiyo, moto kama nini? Moto kama pasi. Automatic gear, very low mileage. Deposit ya hii nataka 400,000, 400,000. But of course upon arrival ukifika tutafanya ile kitu kama kawa kama dawa 400,000. Then kuna Nissan Note e-Power hapa. Hii nitakupatia na offer price ya 1150. That is if you're buying it on cash. Yeah, I'll give you with 1150 e-Power. KDT, hii ni late number. This one is a late number KDT. So I'll give you with only 1180. The color is black. Of course fits both gender. Then we have KDX number hapa. We have KDX number. This is a Nissan Note. If you're buying it on cash, kumbuka saizi tumeshikisha bei mpaka 1 million. Tumeachana na hizo ma 1.2, ma 1.1, 1050. We just need 1 million. That is if you are paying it on cash. Yani ubakishi deni, lakini kadeni kidogo ya 200,000, 300,000 So remember, these are 2018, 2019 models, very low mileage. Mileage is below 80,000 kilometers. Then we have another color for maybe just for an option. We have this one. This one is metallic gray, looking amazing with the reverse camera, parking sensors for your safety. We have keyless entry. We have turning on signals, looking amazing. Just imagine with only 1 million, and outside there is being sold at around 1.2, 1.3. Hapo panaitwa Ptash Motors Mombasa, Ptash Motors Mombasa, home of good deals. Na sio hiyo moja tu. And the best part, sisi tunakuanga na varieties. Unacheki ingine hapa, very very clean unit, very good grade, of course scratchless, very very nice unit. Remember, low mileage, low mileage, remember low mileage. Then we have this one. This one ticks all the boxes, ndio? Haka nako kana fiti sana. Ladies out there, mnaonaje hii color? Sitawakunywa hapo nje. Katamu sana. We have DRLs, we have xenon lights, we have parking sensors, we have beautiful alloy rims. Wow, haka ndo kazuri. Imagine giving you the same price. Siwezi pandisha bei ati juu ya color, sijui turning on signals, sijui xenon lights, na kupatia with same price. Sisi tunaitangwa Ptash Motors. Sisi ni jamaa wa maofa, hatutakangi mchezo. Look at that beautiful Nissan Note. Kazuri. Unique in that road. Si ndio? Gari ni safi sana hiyo. So if you're interested, my number is always there. And just in case you want it on hire purchase, nitakupatia na 1050, then deposit you can give me 550, balance nikupatia up to 36 good months. Si ndio? Wacha niongelee hii gari kwa maana hapo nje mnagongwa sana. Hii ni Nissan March Nismo, the sport version of Nissan March. Moto, look at these beautiful alloy rims. Zikanakaa fiti. Kanakaa poa, kamechanganya marangi, naona kuna black, kuna red, kuna white. This is the Nismo, eh? Ama the sport version ya Nissan March. Imagine I'm giving you this unit at only 950,000. 950,000. Huko nje mnauzwa na 1.1. Eh? Who does that? Hapa nakwambia ni Ptash Motors Mombasa, si ndio? Looking amazing, scratchless, dentless, original paint na kila kitu inakuwa ni nini? Ni bahari yake. Wacha sasa niongelee mambo ya Vitz hapa. Wacha niongelee mambo ya Vitz hapa. Si mnagongwa Vitz hapo mnauziwa 1.4. Wacha niongelee mambo ya Vitz hapa. Unajua kuna mtu ataanza kusema, oh, sijui I wish ingekuwa black, I wish ingekuwa white. Hii ndio color iko. Ya ukubali matokeo. Toyota Vitz. This is not your normal Vitz ile ya 1000 cc umezoea. This one is 1300 cc, 5 seater, the color is blue, looking amazing. Interior inakuja na dark, of course very low mileage, kagari kazuri. Shape ndio hiyo, new shape 2018 model. If you will buy cash and you will buy it from me, I'm going to give you with 1.250 kwa meza. Huko nje inauzwa 1350, lakini hapa Ptash Motors Mombasa nitakusaidia usave laki ngapi? 100,000, nikupatia na 1.250. That is if you are paying it on cash price. I'm done and dusted. Nissan Note ingine ndio hii hapa. Same price 1 million, you walk away with this beautiful unit. Nimesema leo ni mchanganyiko, naenda hapa, naenda hapa, naenda hapa, naenda hapa, ndio tumalize hii story, si ndio? Inayo ni Suzuki Alto. Kumbuka hii imeenda group of schools because inakuja na macho nne. Imeenda group of school, imekuja na macho nne. As you can see tuko na 1 2, then on the other side. Hii inakupatia na offer price ya 750,000. Kama unanunua cash cash, I'll give you with 730. 750 is the price. Ukikuja na 730, I'm going to give you this beautiful unit and I'm done and dusted. If you want Daihatsu Mira, Daihatsu Mira as well is available. 650 cc, 5 seater, the color is silver, looking amazing. Ni silver ama ni light blue? Acha tu niseme ni silver. To maintain hapo kwa silver, si ndio? Asking price is only 850,000. 850,000. Deposit 380,000. Insurance nataka ikiwa ndani. So ukilipa 380 hauitishi pesa ingine. Ukilipa 350 tutakuitisha pesa ya insurance na tracker. So 380 you are good to go. Another Suzuki Wagon R. Hizi ni gari za Uber, Uber Chap Chap. Deposit 350, 380. Ndio hii hapa ingine. If you're buying it on cash na kupatia na 950. Ingine ndio hii hapa. Kumbuka tuko na hybrid na tuko na normal. Kama hii ni hybrid, si ndio? Hii ni hybrid. Ile iko kule mbele ilikuwa normal. Wewe ndio utakuja useme nataka hybrid ama hutaki hybrid. Lakini mimi ningechukua tu hybrid. Juu hybrid inakusaidia kusave mafuta. Especially biashara ya Uber, hauhitaji gari ambayo inakunywa mafuta sana. Unahitaji gari ambayo inakusaidia kusave. Eh? Inaweka pesa mfukoni, si kutoa. Inaweka pesa wapi? Pesa mfukoni. Cash price 950, deposit 380, balance nakupatia 36 good months. Having said that guys, tuko na Daihatsu. This is not Daihatsu. This one is Nissan Dayz New Shape. Nissan Dayz New Shape. Wacha nikuonyeshe tofauti ya Nissan Dayz New Shape na Old Shape. Na sasa kuna new shape, usikubali kuuziwa old shape na kuna new shape. New shape umeona vile inakaa hapo kwa front bumper. Sasa tuko na old shape yake hapa. Hii ndio old shape yake. Tumetoka kwa hii tukaenda kwa hii. Ukiangalia taa ya nyuma iko tofauti na gani? Na hii. Si ndio? Umecheki. So hii old shape tutakupatia na 790, 790,000 kama unanunua cash tutakupatia na 790, deposit 380. Then hii Nitakupatia na offer price ya 950. Wow, 950 huko nje ukiuzwa na 1050, hapa mimi nakuuzia na 950,000. Deposit ni ile ile 380, balance unalipa polepole. Wagon R ukitaka kuchagua color ingine niko na blue hapa, same price 950, deposit vile vile tumesema. Wagon R hizi zote ni Wagon R. Then hapa tuko na Nissan Dayz ingine, just an option for you. This one is dark, this is black. Alafu hii ni kama ni custom. Hii ni custom. Hii inakuuzia na 1,050,000. Because ukiangalia inakuja na fog lights hapa, iko na alloy rims, ni hybrid, yani aka ni fully loaded. Huku nyuma kana kuja pia na spoiler. Aka ni ka sporty version. So hapa nakuuzia na 1,050,000, deposit ni ile ile 400,000, balance unalipa polepole na kila kitu inakuwa ni bahari yake. Leo hatuweki wa Kenya sana, acha niwapeleke upande mwingine, lakini kabla niwapeleke kule, nasema hivi, kama huja subscribe pale kwenye YouTube, please make sure you subscribe. Inakusaidianga wakati umepost hizi videos, you don't miss them, unapata alert kuwa Ptash Motors Mombasa ameongeza offer ndani ya nyumba. This one is also still available. Then if you're watching this on TikTok, remember to follow us and leave us a comment. Sawa sawa. Then tuko na Nissan Serena e-Power. Hii si ile umezoea hybrid. This one is an e-Power. Nitakupatia na 2.4, 2.4. Ile ingine inauzwa na 1.9, 2 million, hii inataka 2.4. Hii ni e-Power. Remember this is 1200 cc but very very powerful. Imagine 7 seater ya 1200 cc lakini very very powerful. Alafu inakuja na split boot. Hii boot yake inafungukanga hapa juu kama ya Lexus. Hey, sijui mnasubiri nini? Mambo ni kama hayo. Hapa niko na Nissan Dayz iko na mpaka autopilot. Hii ukiambia ijipaki inajipaki yenyewe. Kuna system inaitwa autopilot. Ukitaka ijipaki yenyewe, you just command it na inajipark. Hii nayo nitakupatia na offer price ya 1.1, 1.1, si ndio? 1.1 ama 1080. Check hizo lighting venye zinakaa moto kama pasi. Acha niwaonyeshe, inakuja na autopilot. Nitawapatia na 1.1, lakini bado tunaweza kuja tuongee. Look at that infotainment system. Si ni moto? Ndio hiyo infotainment system. Mileage iko 111. Autopilot yenyewe iko wapi? Ndio hii hapa. Hii inajipaki yenyewe. Cruise control and everything looking amazing. Inakuja mpaka na electric handbrake. Eh? Ndio hii hapa. The gear selector on its position. Yani aka ni fully fully loaded. Nitakupatia na 1.1. Kwani iko nini? Gari inajipaki na nakupatia na offer na bado hutaki kuja kununua. Come for this one very very quickly na kila kitu iko ni bahari yake. Then we move on. This one is a Nissan Dayz Roox. Kanaitwa Nissan Dayz Roox. Kama umefanya utafiti najua kuna wale wanaelewa hii gari ni gani. Hii nitakupatia na 950. Kumbuka ni fully loaded, sio Nissan Dayz Roox ya kawaida, fully loaded. Ukiangalia hii taa ni tofauti na ile unajua. Kuna fog lights, alloy rims, interior inakuja na leather seats. Yani haka ni fully fully loaded. Moto kama nini? Moto kama pasi. Nitakupatia na 950,000. Then Daihatsu Move ingine ndio hii hapa. Daihatsu Move ingine ndio hiyo hapo, same price 950, deposit 400,000. Then Subaru Forester X-Break. Hii nilisema nataka 3.8 peke yake, 3.8 M. Then nimeshukisha hii gari bei. This one is a Mazda CX-5 diesel engine, fully loaded with sunroof. Fully fully loaded with sunroof. Ikiwa wewe ni mtu wa mapicnic ya kwenda ma out, wewe ni mtu wa kwenda ma out, ndio hiyo gari ya sunroof hapo. Moto kama pasi, ndio hiyo hapo. Gari ya sunroof ndio hiyo hapo. Na kupatia offer price ya 3.1. Kumbuka hiyo ni cash price. So hiyo hata tuongee, pengine nikuwekee mafuta. 3.1 unapata wapi diesel sunroof kama hii? So if you're interested you know what to do. Then tuko na kingine hapa, haka ni Nissan Note e-Power. Ni kama ni Medalist, ni vile hawajaweka jina Medalist lakini kako full loaded. Hakuna kitu hakana. Two tone colors, yellow and black, looking amazing. Anakaa fiti sana. Haka nitakupatia na 1.350. But tunaweza bonga. Ukilipa 1.3 cash naweza kupatia fully fully loaded. Watu wangu wa Machakos mwasemaje? Mwasi hata muone na chao. Hii rangi ni ya dhao hii. Hii ni rangi ya maembe mazee. Na saizi tuko msimu wa maembe. X Black, Subaru X Break ingine hapa, kama utaki white tuko na black 3.8. Sasa hapa niko na Toyota Voxy. Mlikuwa mnasema pita Voxy ya offer, Voxy ya offer iko wapi? Hii nayo ukilipa 2.5. Believe me, 2.5 cash nitakupatia, na huko nje inauzwa na 2.7, una save 200,000. Alafu tuko na Land Cruiser Prado hapa moja moto sana, diesel engine, fully fully loaded. Is open on any offer. Give me just a good offer. Nione kama I can consider it. Sitaji bei, mnipatie a good offer. Lakini isipite 7.5, 7.5 and below. Ikipitisha hapo tutakuwa tumechoma, si ndio? Give me a good offer if you're interested, na kila kitu itakuwa ni bahari yake. Mimi namalizia hiyo video hapa. And I hope sijachukua muda wenyu sana. Nimejaribu kuwa mwenye bidii ya haraka. So we are in Mombasa, Moi Avenue, barabara ndio hiyo. If you're interested in any of the vehicles, please give me that call. I'll give you the best deal. Of course, if you can't drive to Nairobi, I'll give you a driver.
Of course, if you don't have enough money to do the service and oil, I can as well organize that. Nani mwingine anafanya hivyo Mombasa kama sio mimi? Na tuonane we kesho ama kesho kutwa, si ndio? See you in the next one.